News 24, Fizi News 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24, Fizi News 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Mpenzi mtazamaji wa Kivu Leo 24 ya mjambo popote ulipo, karibu katika Dira za Leo, tukiwa Julai 10, 2025. Tunakutangazia toka mashariki mwa DRC. Natasha Mingo Andrea ni msomaji wa leo. Naomba nikope jicho na sikio tukujuze mengi zaidi. Tuanze habari hizi na habari za kidiplomasia. Rais wa Marekani Donald Trump amethibitisha Jumatano Julai 9 kutiwa saini mwishoni mwa Julai kwa makubaliano ya amani kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na Rwanda. Kwa mujibu wa rais wa Marekani aliyenukuliwa na Redio Okapi, waraka huo utaainishwa mjini Washington na marais Felix Tshisekedi na Paul Kagame. Makubaliano haya yanalenga kumaliza miongo mitatu ya vita vilivyosababisha vifo vya watu wengi mashariki mwa DRC, ambapo Rwanda inashutumiwa kuwaunga mkono waasi wa M23 kupitia kutumwa kwa wanajeshi wake. Katika hafla hii, Donald Trump amesifu jukumu muhimu lililoendeshwa na mshauri wake mkuu wa Afrika, Massad Boulos, ambaye amemshukuru kwa mchango wake katika mafanikio haya ya kidiplomasia ambayo kwa muda mrefu yalizingatiwa kuwa yawezekani. Ilikuwa vita ndefu na ngumu, lakini nchi zote mbili zimefurahishwa sana leo kwamba tumeweza kutatua swala hili, rais wa Marekani alisema. Pia alitangaza, natarajia kwamba katika wiki 2 zijazo viongozi wa nchi zote mbili watakusanyika ili kutia saini makubaliano ya mwisho. Wiki iliyopita tumewakaribisha mawaziri wa mambo ya nje na sasa tunaashiria mwisho wa vita vya kutisha vilivyodumu kwa miaka 30. Nimesoma makala, nimesikia shuhuda na ulikuwa mzozo mbaya sana. Mnamo Juni 27, mawaziri wa mambo ya nje wa DRC na Rwanda walitembelea ikulu ya White House kwa ajili ya kutia saini hati hii. Walisisitiza kwamba mzozo huu uliodumu kwa miongo mitatu unaokadiriwa kusababisha vifo vya takriban watu milioni 7, idadi ambayo inaweza kuwa kubwa zaidi. Usalama. Mvutano mkali ulionekana majira ya asubuhi ya Alhamisi Julai 10 mwaka tulimo kwenye mzunguko wa ESP Bukavu katika manispaa ya Ibanda. Hii ilifuatia wizi uliorekodiwa katika duka la kuuzisha simu. Habari hii imethibitishwa na wafanyakazi wa kijamii ambao wanachukia kuongezeka kwa ujambazi na kutetea usalama wa wafanyabiashara wa pesa katika jiji la Bukavu. David Chikuru, mfanyakazi wa kijamii, alisema kuwa Alhamisi hii majira ya asubuhi majambazi walivamia duka la kuhamisha pesa na kupora baadhi ya vifaa na kufyatua risasi hewani ili kuweza kuogopesha wakaaji. Aliongeza kuwa majambazi hao walikimbia kwa gari la Probox kwenye barabara ya ESP Dape. Kwa ajili ya hiyo, anatoa wito kwa mamlaka husika katika kuwakamata wahalifu hao ili wawajibishwe kwa matendo yao, amezungumza.
Kulikuwa jambazi ambao wamejitokeza majira za saa 2 za asubuhi hapa mjini Bukavu, fasi ambako tunaita Rond-Point ESP, kwenye wanaita ngambo ya kwa Chikisi, fasi kwenye watembeza pikipiki wanaanza kuchunga wateja, na ndipo watu walikuwa ndani ya gari wanaita Probox tatu, wakatoka ndani wakajipenyeza ndani ya shop ambamo wanafanya mambo ya pesa, wakakuja sawa wenyewe wanakuya nao kukamata pesa, yaani ziko ndani ya simu ya kwao, na ndipo walitosha silaha ile tunaita revolver wakatia kwenye shingo ya mvunja ya ule baba na alikuwa mshopu, na ndiyo pesa zote wamekamata, na pesa zote zimeweza kuchukuliwa. Kati wanatoka wakapiga risasi mbili hewani kwa kusudi watu waanze kukimbia, na ni kweli watu walianza kukimbia. Tunaomba viongozi wakamate jukumu zao kulindia raia usalama pamoja na mali yao, zaidi wale wavunja noti.
Afya. Zaidi ya vifo 750 tayari vimerekodiwa kufuatia janga la kipindupindu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni pamoja na 78 katika mji mkuu wakati wa nusu ya kwanza ya mwaka wa 2025. Ufafanuzi huu umetolewa na waziri wa afya wa DRC wakati wa dakika za mkutano wa 50 wa baraza.
Kulingana na waziri wa afya nchini Kongo ya Kidemokrasia, Bwana Patricien Gongo, hali ya mlipuko wa kolera inabaki kuwa ya wasiwasi nchini Kongo ya Kidemokrasia. Aliongeza kwamba kufikia tarehe 29 Juni, nchi ilikuwa imerekodi kesi 33,864, ambapo vifo 757 viliripotiwa. Kati ya hivyo 78 vilitokea katika mkoa wa jiji la Kinshasa, ikiwa na kiwango cha vifo asilimia 9.4 katika kipindi hiki cha miezi misita. Ugonjwa huu wa hatari umeshambulia katika kipindi hicho hicho maeneo 139 ya afya katika mikoa 14 kati ya mikoa 26 zinazopatikana nchini Kongo ya Kidemokrasia, alisisitiza waziri wa afya. Kukabiliwa na picha hii mbaya tena yenye wasiwasi, mamlaka za afya zinatoa wito wa ushirikiano wa kitaifa wenye ufahamu na uamuzi ili kupunguza kesi za kolera katika mikoa hii iliyoathirika, hasa katika kipindi hiki cha kutokuwa na uhakika. Waziri wa afya anahakikishia kwamba juhudi zinaendelea ili kumaliza mlipuko huu, kwani majibu yanaendelea kuwa ya ufanisi, huku uchunguzi ikiendelea, huduma za matibabu zikifanywa na hatua za kinga zikiheshimiliwa. Jumla, uangalizi wa jamii, kinga na ripoti ya haraka ya kesi ni hatua muhimu katika kupambana na mlipuko wa kolera, anasema waziri wa afya ya umma.
Usalama. Makumi ya vifo imerekodiwa hivi punde katika gereza la Kasapa huko Lubumbashi, mji mkuu wa mkoa wa Haut-Katanga, kufuatia janga lililoratibiwa na usambazaji wa maji ya kunywa katika gereza hili. Taarifa iliyotolewa na wenzetu wa Actualite.cd Alhamisi Julai 10 mwaka tulimo. Kulingana na shirika hili la haki za kibinadamu, wafungwa hao gerezani hawakuwa na maji ya kunywa kuanzia Juni 14 hadi 20 mwaka tulimo. Katika kipindi hiki walilazimika kuteka maji kwenye mitaro isiyo safi kwa kukosa njia mbadala. Chanzo chetu kinaongeza, hii haikukidhi mahitaji ya wafungwa zaidi ya 2500. Chanzo chetu cha habari kinaripoti kuwa upungufu huu umesababisha haraka janga hili lililochangia na ukosefu wa dawa na huduma zinazofaa. Uongozi wa magereza kwa kuzidiwa na hali hiyo haukuweza kuzuia kuenea kwa ugonjwa huu. Likikabiliwa na janga hili la kibinadamu, shirika la haki za binadamu Justice Asbel la kukuza na kulinda haki za binadamu linapaza sauti na kutoa wito kwa mamlaka za kitaifa kuchukua hatua mara moja, hasa ikipendekeza utoaji wa haraka wa bidhaa za dawa na utekelezaji wa ufumbuzi endelevu wa usambazaji wa maji safi kama vile visiwa au mabomba ya kujitegemea. Ikumbukwe kwamba wafungwa katika magereza ya Kongo wanakabiliwa na matatizo kadhaa, hivyo kuhusika kwa mamlaka kuhusu kutafuta suluhu la kudumu kunahitajika. Afya. Angalau pasenti 10 ya watoto chini ya miaka 5 wanakabiliwa na utapiliano ama malisho mabaya huko Lukwete katika eneo la Masisi, Kivu Kaskazini. Haya yamefichuliwa na viongozi wa afya wa eneo hilo katika arifa iliyotumwa kwa wenzetu wa Redio Okapi na kusomwa na Kivu Leo 24. Habari za kijamii. Idadi ya watu wa Bukavu inahimizwa kutekeleza usimamizi mzuri wa mafuta na tahadhari hii ili kupunguza ongezeko la mikasa ya moto ama incendie katika kipindi cha kiangazi ya makipwa. Wito huo umetolewa na mwanaripota wa redio Kivu 24. Wito huu umetolewa na waandishi wa habari wakati wa matembezi katika kona mbalimbali za jiji la Bukavu ambapo kuna wahanga wa mikasa hii ya moto.
Licha ya matope wakati wa mvua na vumbi wakati wa kipwa, jiji la Bukavu limeendelea kushuhudia ongezeko la visa vya ajali ya moto kwa ngazi ya juu. Kesi za ajali ya moto zimetokana na uwekezaji wa mafuta ya gari ndani ya nyumba, kupangwa vibaya kwa singa za moto wa umeme na peneli za jua, uzembe wakati wa kupiga chakula na sababu zingine kadhaa. Tatizo hili linachochewa zaidi ya ujenzi kiholela wa manyumba pamoja na ongezeko la idadi ya watu mjini. Kisa cha hivi Karibuni kilitokea wiki iliyopita katika eneo za Panzi mtaani Ibanda, ambapo mtoto mmoja alipoteza maisha na nyumba kadhaa zikateketewa kwa moto. Haya yalijitokeza baada ya kurekodiwa kwa kesi zingine kadhaa za ajali ya moto katika maeneo tofauti ya jiji tangu kuanza kwa wakati wa kipwa. Kutokana na hali hii, wachambuzi mbalimbali wanashauri wakaazi waepuke kuweka bidhaa zinaweza kuleta riski ya moto ndani ya nyumba, pamoja na kusimamia kwa karibu matumizi ya jiko la makaa na vifaa vingine vya kuwasha moto. Kwa kifupi, hawa wanatoa wito kwa mamlaka kuongeza juhudi za uelimishaji juu ya njia za kuzuia moto ili kulinda maisha na mali ya wakazi.
Habari tu za kijamii. Waathiriwa wa mkasa wa moto ama SND iliyotokea kwenye barabara ya Pharmakina katika kitongoji cha Mulambula mjini Bukavu mnamo Julai 9, 2025 wanaomba usaidizi kutoka kwa mamlaka, mashirika ya kibinadamu na watu wenye moyo mwema. Hii ni kutokana na hali mbaya ambayo familia kadhaa zinaishi. Walisema hayo katika mahojiano nasi Alhamisi Julai 10, 2025. Kulingana na Felicien Bahati, katibu wa kamati ya waasiriwa, familia zao zinaishi katika hali ngumu inayohitaji msaada wa haraka wa kibinadamu. Anatoa wito kwa mamlaka na watu wenye moyo mwema kusaidia kupunguza visa vya utapiliano ama malisho mabaya na matatizo mengine ya kiafya ndani ya familia zao.
Watu wa roho nzuri na maorganisation, shirika za kibinadamu ziweze kuchunguza hiyo kesi, sababu nasi pia ni wanadamu, tunastahili msaada. Kuna watu ambao hawana hata gisi ya kujisaidia, wazee, watoto, wagonjwa wenyewe walikutanika katika hiyo hali. Mambo ni mengi sana yenye inalomba batu wapate msaada.
Mamlaka ya usambazaji maji ya Regideso inatoa wito kwa watumiaji walio na bili ama faktire moja ama zaidi ambazo bado hawajalipa waweze kupita kwenye ofisi zilizo karibu ili kuweza kulipa bili hizo kwa ajili ya kusaidia utumishi wa shirika hili la ugawanyaji maji. Waliyasema wakati wa maongezi na waandishi wa habari mjini Bukavu. Hii ilikuwa ni fursa kwa mkuu wa idara ya mauzo kusisitiza dhamira yao kuwezesha upatikanaji wa maji ya kunywa na kuridhisha wateja wao. Kashosi anawaomba wateja hawa kulipa bili zao ambazo hazijalipwa ili waweze kunufaika na huduma hizi.
Ni kujulisha waabonnés wetu, wateja wetu, kama tumaliza kutuma facture ya mwezi wa sita, tunagabula mafacture ya mwezi wa sita manyumba, na tunaalika waabonnés wetu sasa wakuye tulipe facture pour tuendelee wasaidia kutumia maji. Lakini pia tunasema kama kwa wengine biko na madeni ngali ile madeni ya mbele yenye hayalipiwa, inalomba ile madeni ya mbele baabonnés yetu wailipe, na tunawapatia tahadhari kuambia kama tangia siku ya kwanza tunaanza sasa kampeni ya kupita nyumba kwa nyumba juu ya kuenda kuangalia ule yeyote mwenye halipa facture yake yenye iko mbele, madeni ya mbele ya mwezi wa sita. Kama hayailipa, watoto wa kazi watamkatia maji, lakini si hatupendi kukatia watu maji, tunapenda watu wakiwa tulipe kusudi tupate pesa ya kuendelea kutumika ili tuendelee kuwapatia wateja wetu maji.
Ni hayo tu tumekuandalia kwa siku ya leo, mpenzi mtazamaji wa Kivu Leo 24. Hatuna budi kusema asante kutukopa jicho na sikio mwanzo hadi tamati. Tuonane siku nyingine kwa majaliwa ya Jehova.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.